You've done. I give you thanks for favor and grace. I give you thanks. Supernatural life. I give you thanks.
Makofi yako utukufu kwa Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi wakati huu nikimleta kwenu mchungaji Mwana Nabii na Pastor Emmanuel kwa ajili ya Bible Study ya Kiswahili. Naomba Prophetic Voice tupate wimbo mmoja kwa kuabudu wakati mtu wa Mungu akaribia. Karibu sana mchungaji Emmanuel kwa ajili ya Bible Study. Naomba usimame juu tunapoenda kumwabudu Bwana.
Simama pale ulipo tukamwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na Bwana, moyo, oh Bwana, sema na, sema na Bwana, useme nami Bwana Yesu, moyo, sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na moyo wangu.
Asante Mungu mama yangu Nabii Esther. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu wa hii madhabahu. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kibali chako. Utukuzwe jina lako Bwana. Neema yako imetufunika. Nasi hatuna budi Bwana kusema asante. Asante kwa kutuhudumia. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kutuhudumia tena kupitia ibada ya Bible Study ya Kiswahili. Ninaomba uso wako Bwana na Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha, atuongoze, atuonye, atuelekeze, atukumbushe yale tunayopaswa kuyatenda katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla sijaendelea, kabla sijachukua hatua yoyote ile, ninapenda kuheshimu mafuta na upako ulio juu ya mama yangu Nabii Esther, upako ulioko ndani ya mama yangu Nabii Esther na juu ya madhabahu. Mama, asante kwa hii nafasi, na Roho Mtakatifu aliyoko mahali hapa atuhudumie sote. Amen. Nisikie ukisema amen yenye nguvu. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulishawahi, na nitaomba uniazime sikio lako tunapoenda kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, somo langu linasema ya kwamba programu tuliyoko nayo leo inasema let man have dominion, mtu awe na utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu linasema ya kwamba nguvu ya kutawala. Sema nguvu ya kutawala. Nguvu ya kutawala. Mungu alipomuumba mwanadamu alisema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sababu ya kumfanya mtu ili wakatawale. Mungu alipoumba dunia na kila kitu, akaweka kila kitu ndani yake. Akasema na tutafute mtu atakayetawala vitu tulivyoviumba sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya Mungu kumuumba mtu ni ili akatawale. Sababu ya Mungu kukuumba wewe ni kwa sababu anataka ukatawale. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1:26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini Na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipomuumba mtu alimuumba ili akatawale. Sababu kwa nini uko hai mpaka sasa hivi? Kwa nini unatembea na unaishi mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu Mungu anataka uitawale dunia. Kwa nini hauitawali? Kwa nini kuna mambo huyapati kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna nguvu ya kutawala haujaipata. Mungu alipomuumba Adam atawale, shetani alipoingia kwenye bustani akaharibu ule mfumo wa utawala. Baada tu ya Eva kumsikiliza shetani, ule utawala wote wa Adam ukahamia kwa shetani, ukahamia kwa Ibilisi. Ndipo Mungu anaporudi analeta system nyingine ya kwamba kama unataka utawale, kama unataka ubarikiwe, kama unataka kuimiliki nchi, basi lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe kabla hajaumba, kabla hajafanya chochote kile, Biblia inasema kwamba alimtoa mwana kondoo kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu mwenyewe alitoa. Hivyo nguvu ya kutawala ipo ndani ya kutoa. Nguvu ya kutawala ipo ndani ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 15, Biblia inasema kwamba Abraham akamuuliza Mungu, nitamilikije? Nitajuaje kama nitamiliki? Maana Mungu alimtoa nje, akamwambia tazama juu, hesabu nyota. Akamwambia kama huwezi kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Abraham akasema nitajuaje kama mimi ni mbarikiwa? Nitajuaje kama mimi ni mtawala? Nitajuaje kama mimi nitamiliki? Mungu akamwambia toa sadaka. Toa nini? Sadaka. Yule mtu ambaye ana uwezo wa kutawala, mwenye nguvu ya kutawala, ni mtu anayetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna utawala kama hakuna sadaka. Mungu mwenyewe ili kumfanya mtu atawale alitoa sadaka yeye mwenyewe. Na wewe ili utawale hii dunia, ili upate baraka zako, lazima uwe mtoaji sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio wautwaa. Maana yake kwamba utawala tunaotafuta, dominion unaoitaka, inachukuliwa kwa nguvu, inachukuliwa kwa nguvu, na nguvu ya kuteka utawala ni nguvu ya kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu Abraham alipotoka kumpiga mfalme, alipokuwa yuko njiani alikutana na Melkizedeki. Biblia inasema kwamba akatoa fungu la 10, akatoa sadaka ya vitu vyote, akampatia Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Nguvu ya kutawala ipo ndani ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako kama tuko pamoja. Nifungulie hiyo Mwanzo sura 15 kuanzia mstari wa 5. Mwanzo sura 15 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi, maana yake nikupe utawala. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa Mungu alimwahidi Abraham ya kwamba nitakupatia utawala, nitakupatia urithi, nitakupatia uzao mwingi, lakini bado anamwambia toa sadaka. Maana yake kwamba utawala unaotaka, japokuwa Mungu amekuahidia, japokuwa Mungu amekupa ahadi, basi lazima utoe na sadaka. Utawala unaendana na sadaka. Nguvu ya kutawala lazima utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Biblia inasema kwamba Kaini alienda kutoa sadaka na Habili naye alienda kutoa sadaka. Kaini alienda kutoa sehemu ya ardhi, maana yake alipeleka mboga mboga, lakini Habili akapeleka nyama. Biblia inasema akapeleka sehemu zilizonona, akapeleka na sehemu ya kwanza ya wanyama wake. Bwana akatakabali sadaka ya Habili, akaiacha sadaka ya Kaini. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya Habili ilikuwa ina kibali, ilikuwa ina kibali mbele za Mungu. Kaini akakasirika. Mungu akamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini umekasirika? Akamwambia, je, Usipofanya vyema, usipotoa vyema, hautapata kibali. Maanake unapotoa sadaka kuna kibali unakipata mbele za Mungu. Unapata kibali na neema ya kuweza kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unapata neema ya kutawala na kumiliki. Paulo anasema ya kwamba, anasema msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee neema ya Mungu bure. Maana yake ya kwamba haijalishi hata kama Mungu amekuahidia ya kwamba utamiliki na kutawala, lakini lazima utoe sadaka, lazima utoe fungu la kumi, lazima utoe sehemu ya kwanza ya malimbuko, utoe sehemu ya kwanza ya biashara zako, lazima utoe fungu la kumi kila unapopata. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate nguvu ya kutawala lazima uwe kuna kitu unakitoa. Abraham alipotoa sadaka yake, Biblia inasema alibaki pale pale kuanzia asubuhi mpaka jua linatua. Biblia inasema Abraham alikaa kwenye sadaka yake mpaka tai wanakuja wanataka kula ile sadaka, anaanza kuwafukuza. Unapotoa sadaka lazima uwe na uvumilivu ya kwamba utawala ambao Mungu ameniahidia lazima nitaupokea. Utawala ambao Mungu ameniahidia, baraka alizoniahidia lazima nitazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Habili alitoa sadaka za aina mbili. Ya kwanza alitoa wazao wa kwanza, maana yake alitoa malimbuko. Alafu cha pili akatoa sehemu zilizonona, maana yake kwamba kila anapochinja, kila anapotaka kula yeye mwenyewe anaamua anatoa na sehemu iliyonona anampelekea Mungu. Alitoa sadaka za aina mbili. Mwenzake amepeleka nyama, Kaini anapeleka mboga za majani. Mungu akaona hapana, huyu ameletea mboga za majani, huyu ameletea nyama. Aliyeleta nyama ndio aliyepata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia unapeleka sadaka gani mbele za Mungu, itapata kibali. Kaini uso wake ulikunjamana kwa sababu sadaka yake ilikuwa haina kibali. Huenda maisha yako yamekunjamana kwa sababu sadaka yako haikupata kibali mbele za Mungu. Huenda hujapata dominion, haujapata utawala, wala hujabarikiwa kwa sababu haujatoa sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate nguvu ya kutawala, lazima ujifunze kutoa. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema kwamba usijifungie ndani ya malango yako, ukaila sadaka yako mwenyewe, ukala fungu lako la kumi, sehemu ya kwanza. Biblia inasema njoo ukatoe madhabahuni, usijifungie na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unataka kutawala, unataka kupata utawala, jifunze kutoa. Jifunze kutoa. Ijapokuwa Mungu alisema na tumfanye mtu atawale, lakini bado alisema toa sadaka, toa fungu la kumi, toa malimbuko, sehemu ya kwanza ya mazao yako kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Nyosha mkono wako kama umenielewa. Tusimame. Tunaona Abraham alitoa sadaka, alitoa fungu la kumi la vitu vyote, akampatia Melkizedeki. Na Melkizedeki kwenye kitabu cha kwenye Agano la Kale, Melkizedeki alifananishwa na Yesu. Hivyo mpaka sasa tunatoa fungu la kumi kwa sababu tangia mwanzo fungu la kumi lilikuwa linatolewa, na hii ni amri ya lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako juu. Sema, Mungu wa Nabii Esther. Mungu wa Nabii Esther, nipatie nguvu ya kutawala. Ninaomba nipatie nguvu ya kutawala katika jina la Yesu. Piga makofi yako na uombe. Mwambie Mungu akupatie nguvu ya kutawala. Ujue namna ya kutawala, namna ya kutoa sadaka. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na nguvu yako ni sadaka yako. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu sema amen. Basi mpige Bwana Yesu makofi yako ya shangwe kama umebarikiwa. Amen. Shika sadaka yako ya Bible study.
Shika sadaka yako, na wale mnaotufuatilia unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba zinazopita kwenye skrini yako, namba za benki, za account na namba ya M-Pesa. Shika sadaka yako, tusimame juu. Tusimame. Simama juu. Nyosha mkono wako. Asante Mungu mama yetu Nabii Esther. Asante Mungu madhabahu ya PMIC Mamre. Asante kwa ajili ya neno lako uliotufundisha wakati huu. Tunapoenda kukutolea Bwana, tunaomba sadaka hizi zikapate kibali, zikapate neema mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo, utupatie nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki, nguvu ya kubarikiwa. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Karibu utoe sadaka yako. Praise, karibu.
Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Unaweza, unaweza, haujawahi kushindwa. Unaweza, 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 haujawahi kushindwa. Bwana unaweza, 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 haujawahi kushindwa. Bwana unaweza, unaweza kutuponya. Baba, hey. Kushindwa. Oh, ndiwe uliyeumba vyote kwa uwezo wako na kwa neno lako. Ndiwe unayevilinda kwa hiyo neema yako na kwa nguvu zako. Yesu unaweza, unaweza, Bwana unaweza, unaweza,
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi yako angapo mbarikiwa na ibada yetu ya leo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel kwa mafundisho mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nikaribisha Prophetic Voice kwa nyimbo za kwaya. Naomba wewe ambaye haujaandika majina ya shuhuda ili uweze kumshuhudia Mungu ambaye tuna Esther, na kuomba tafadhali sana utaenda pale nyuma utakutana na kiongozi atakuandika jina lako. Watashuhudia tu wale ambao wameandika majina kwa ajili ya kumshuhudia Mungu ambaye tuna Esther Bukuku. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie. Wewe ambaye una ushuhuda wako na haujaandika jina ili uweze kumshuhudia Mungu, naomba ukaandike jina lako, kisha baada ya hapo utamshuhudia Mungu ambaye tuna Esther. Basi wakati huu chukua nafasi kukaribisha Prophetic Voice. Karibu madhabahuni tupatie wimbo wa kwaya. Karibu sana. Naomba kanisa tujumuike pamoja tumsifu Mungu wa mama yetu Nabii Esther Bukuku. Karibu.
Ongeza makofi yako utukufu kwa Yesu. Ongeza makofi yako utukufu kwa Yesu. Mungu wa Nabii Esther apokee sifa milele katika jina la Yesu. Amen. Basi tena praise prophetic, karibu tena kwa wimbo mwingine. Nakumbusha zaidi wewe ambaye hujaandika jina lako la shuhuda, basi ni wakati rasmi kabisa ukaandike majina yako uweze kumshuhudia Mungu. Karibuni Prophetic Voice.
Mwema, mwema, wewe ni mwema, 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 oh mwema Baba, oh Bwana mwema, mwema, oh mwema Baba, oh Yesu mwema, mwema, oh mwema Baba, oh Bwana mwema, mwema, oh mwema Baba.
Oh, wema wako si kwa wakati wa furaha tu. Oh, wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hey, wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Oh, wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Oh, hata sasa
Ni mwema,
tunapoimba
ni mwema,
Bwana Yesu, tunapocheka PMI simame inapofurahi.
ni mwema, ni mwema,
Oh, Bwana Yesu, tunapoimba, oh, tunapocheka, oh, tunapopanda, Bwana Yesu, tunapovuna,
Makofi yako utukufu kwa Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu awe mema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pendo lake lidumu kwako katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana Prophetic Voice. Hakika Mungu wa Mamre azidi kuwapaka mafuta zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Basi wakati huu ule wakati mzuri kabisa ambao tunda kuyasema matendo makuu ya Mungu, yani shuhuda. Basi ni wakati daftari la shuhuda likikaribia kabisa katika meza hii, katika madhabahuni hapa, naomba niwatangazie wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao popote pale ulipo, unakaribishwa kushuhudia ushuhuda wako kupitia namba ya WhatsApp. Kama upo nje ya nchi, utaanza na kodi ya Tanzania ya alama ya jumlisha 255, kisha unaendelea 756 916 490, 0756 916 490. Kwa namba hiyo tunapatikana live wakati huu. Karibu uweze kumshuhudia Mungu mama yetu Nabii Esther Bukuku. Basi nikukaribishe, tuambie una watu wangapi wa shuhuda ili waweze kumshuhudia Mungu. Karibu.
Shalom PMSC.
Shalom.
Shalom mama. Siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 11 2020 wako watu 26 kwa ajili ya kumsema Mungu vizuri.
Kesa makofi tukufu kwa Yesu.
Basi wa kwanza nitasoma, nitaenda watano, nitakutaja jina lako, hakikisha ninakuita ndipo unashuhudia, usiingie tu kama hujaandika jina lako. Wa kwanza ni Grace Koka, Neema Makia, Gehu David, Lizilimo, Jalila Jumanne, Mama Mzungu, Midilasta Agusti, Ana Njoroge, Esther Kesi na Apaikunda Limo. Tunaanza na Grace Koka, tafadhali karibu.
Karibu Mama Grace Koka, tutuambia Mungu amekutenda nini. Karibu.
Shalom mama.
Shalom.
Shalom kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili yenye kibali, kwa ajili ya deliverance ya siku ya leo. Ushuhuda wangu wa kwanza, ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo mamangu Nabii Esther aliniruhusu kufungua anga Jumapili. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii.
Ongeza makofi yako utukufu kwa Yesu. Pokea na kibali katika jina la Yesu.
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu Jumapili iliyopita, Jumapili ya wamama, nilipata neema ya kukaa meza kuu na wakubwa. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Mamre.
Ongeza makofi yako kwa Yesu.
Shuhuda mwingine, kwa wale wote ambao hawajatunza wana wa nabii wa seli zao, ninaomba wawakilishe majina kwangu ili nipeleke sehemu husika ili waweze kuwatunza wana wa nabii wa sehemu zao.
Amen. Mungu awabariki. Mungu akubariki sana. Karibu, tuambie Mungu amekutendea nini. Karibu.
Shalom kanisa, shalom mama.
Shalom. Shalom.
Namshukuru Mungu wa Nabii Esther kwa kunitoa kwenye madhabahu za kwetu. Pia namshukuru Mungu wa Nabii Esther kwa kuifungua familia yetu. Ilikuwa familia ya kishirikina, sasa hivi familia yote imesalenda kwa Yesu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ongeza makofi utukufu kwa Yesu. Mungu, neema ya wokovu ingie katika nyumba zetu katika jina la Yesu.
Namshukuru Mungu wa Nabii Esther, nimepokea Miracle nguo.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Karibu dada Geo David, tuambie Mungu amekutendea nini.
Shalom mama, shalom kanisa.
Amen. Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther kwa kunisimamia wiki hii. Kuna shughuli nilipata ya kitaifa, namshukuru Mungu amekuwa pamoja na mimi, mambo yote yalienda vizuri, kazi ya watu nilifanya salama, namshukuru Mungu kwa hiyo.
Ongeza makofi utukufu kwa Yesu. Mungu apokee utukufu.
Cha pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya kuna nadhani kama ndani ya mwezi huu, mwezi uliopita nilipata neema ya kuonana na Prophet Divine wakiwa na mama. Kuna maagizo Mungu wa mamangu Nabii Esther alimpatia, kuna sadaka ambayo nitakuwa niifanye na mama leo nimeileta.
Karibu ifanye madhabahuni. Karibu mwingine wakati akitoa sadaka yake, karibu ndio kushuhudia.
Shalom mama, shalom kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa afya nilionayo. Nimefika siku ya leo, nataka nitengue nadhiri niliyowahi kuiweka siku za nyuma. Mama, naomba uipokee.
Amen. Hongera, hongera sana. Karibu, karibu mama yetu, tuambie nini ambacho Mungu amekutendea leo. Karibu pate mic.
Shalom kanisa, shalom mama.
Ushuhuda wangu ni ndoto, lakini hiyo ndoto inanihusu mimi na mama, hiyo nitamwandikia. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu. Nimeleta sadaka yangu mama kidogo kwa ajili ya mafuta ya gari, sababu mimi sikuwepo siku hiyo, sikushiriki kwenye ile zoezi la kupa zawadi. Kwa hiyo na mimi nimejisikia vibaya, nikaona nilete sadaka yangu kidogo ya mafuta mama.
Hongera sana, hongera sana. Mungu wa Nabii Esther akufanye kuwa mwanamke wa neema katika jina la Yesu. Karibu endelee kushuhudia.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu wa Nabii Esther kwa deliverance ninazofanywa mara kwa mara hapa. Nilipata mirako chakula, nilipata mirako viatu, nilipata mirako fedha.
Pokea miracles katika jina la Yesu. Mungu akupatie miujiza inaonekana katika jina la Yesu.
Na pili, kuna ndoto niliota wakati yule mwana wa nabii wa Arusha alipokuja hapa alitabiri akasema kwamba huyu mama kuna mahali yupo ambayo familia haitaki hata nitokeze. Usiku wake nilienda kulala baada ya kufanyia yale maombi. Nikaota ukuta ulianguka, ukuta yani kama vile ilikuwa ni ngome, ikatitia chini, nikasema hizo ni kuta nne zimeanguka. Nikaa nashangilia kumshukuru Mungu. Ghafla mama akanitokea kwenye ndoto, akaingia kwenye chumba fulani nilikuwa nimekaa. Kwenye kile chumba nilikuwa nimekaa kwenye kitanda. Kile kitanda nilichokuwa nimekaa, kama pale kitandani palikuwa pamelazwa mtoto. Baadaye nikawa natafuta sadaka ya kumpa mama, nikawa sina. Nikawa nimeangalia nikakuta na shilingi 5,000. Baadaye nikakumbuka nikasema, mbona kwenye hii pochi ya kodi ya nyumba ya baba kule KCMC kama kuna hela. Nikawa nimefungua ile pochi nikachomoa huko shilingi 10,000 mpya. Nabii akaniambia, he, inakuwaje umetoa hizo pesa zao, hawatagomba? Nikamwambia mama, hapana, mimi ndo nimeitoa. Mama akafurahi, akawa ametabasamu. Nikashtuka kwenye ile ndoto. Pili mama, nashukuru pia hii wiki mbili zilizopita nilikuwa kuna mdogo wangu naye alikuwa ameumwa ghafla, nikawa nimepigiwa simu, nilikuwa nimejiandaa kuja kanisani. Baadaye nilipopigiwa simu nikawa nimeenda Arusha, nikamkuta yuko hospitalini, wameshamwandaa madaktari wanaenda kumfanyia operation. Nikawa tu nilikuwa nimebeba maji ya mama, nikampa yale maji, nikamwambia Mungu wa Nabii Esther, naomba ukasimamie kwenye hiyo operation, maana sijui hata chanzo ni nini. Baadaye wakawa ameenda operation, akatoka salama, amerudi ni mzima mpaka sasa hivi. Ila Jumapili leo
Ongeza makofi utukufu kwa Yesu. Mungu wa Nabii Esther akuokoe katika jina la Yesu. Kuta za kwenu zianguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa mama, kulingana na ndoto yako, kwa sababu umeona jinsi Mungu wa Nabii Esther amekupigania, ameangusha kuta. Tafuta sadaka yako nzuri, tolee Mungu ya kumshukurani mbele za Mungu kwa ajili ya kuta kuanguka. Karibu mgeni.
Shalom baba popote pale ulipo, shalom mama nabii, shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 10 nilivuka kwa uchungu na kilio. Nashukuru Mungu mwaka huu mwezi huu wa 10 nimevuka vizuri na amani.
Mungu akupe amani na furaha katika jina la Yesu. Huzuni na vilio viondoke kwenu katika jina la Yesu.
Namshukuru Mungu tena, kabla ya uchaguzi, wakati kampeni ikiwa inaendelea, kuna mambo Mungu alinionyesha na nimwambia Mungu sijui kuomba, lakini kuna watakatifu wako wanaojua kuomba.
Amen.
Naomba ili
Amen. Usiogope. Mungu azidi kukutumia. Madhabahu imeshaliombea na Mungu wa Nabii Esther anazidi kufanya kazi. Usiogope. Naomba media.
namshukuru tena baada ya uchaguzi kuna mambo ambayo Mungu alinionyesha na yametokea. Namshukuru Mungu, na kuna vita inayoinuka juu yangu, lakini najua Mungu atanishindia.
Amen. Usiogope, madhabahu pamoja na wewe, na katika ibada leo Mungu wa Nabii Esther akudumie. Karibu dada Esther, tuambie nini ambacho Mungu wa Nabii Esther amekutendea.
Shalom kanisa, shalom mama. Namshukuru Mungu kwa ajili yako kukuona Jumapili ya leo ukiwa ibada umependeza mama. Namshukuru Mungu wako mama kwa kukaa meza moja na wewe. Najua sitabaki kama nilivyo. Kingine namshukuru Mungu wako mama, uliniambia tafuta eneo la biashara, nimelipata mama, naenda kuanza kesho, naomba kibali Mungu wako anitangulie mama.
Mungu wa Nabii Esther akutangulie. Nenda neno la madhabahu katika jina la Yesu. Karibu dada, karibu tuambie nini ambacho amekutendea Mungu ambaye Nabii Esther.
Shalom kanisa, shalom baba popote ulipo, shalom mama.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther, amekuwa akinipigania kila itwapo leo. Pia napenda kumshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther, amekuwa akinihudumia kwa njia ya ndoto. Na ushuhuda pia wa ndoto. Nilimuota mwana wa nabii Boss Lady. Tulikuwa kama tunaenda sehemu, kama tunaingia pool vile. Alivyokuwa anatuonyesha sasa sehemu, kawa tunaenda kama tunaingia pool. Ghafla nikashangaa, mbona sio pool? Kulikuwa ni kisima kirefu kweli. Ndio akawa ananiambia ni hapo. Nikaanza kupiga kelele, ah! Nilikuwa nakataa kwamba hicho kisima ni kirefu sana, siwezi kuingia. Namshukuru Mungu kwa hili.
Amen. Wakati kulingana na ndoto utafanya deliverance hapa, nitampa Pastor Tesha, lakini pia nimeona ambayo mama yetu amekuwa akiyatoka. Karibu unakutaja watu wengine wa shuhuda wazidi kumshuhudia Mungu.
Wanaoendelea wengine ni Belinda Raphael, Felista Agustino, Celia Bomang'ombe, Kurwa Charles, Clara Raymond, Pastor Tesha, Celia TPC, Anna Jackson, Mariamu Braham, Joyce Panduka. Karibuni.
Karibu mama, tuambie nini ambacho Mungu na Nabii Esther amekutendea.
Shalom kanisa. Shalom nabii wa Mungu.
Shalom.
Ninamshukuru sana Mungu wa PMIC. Mama yangu Nabii Esther amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mjukuu wangu alikuwa anaumwa jana, mama akanipa hela nikampeleka hospitali. Mama, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Umekuwa baraka sana kwangu mamangu.
Pokea helpers katika jina la Yesu.
Nakushukuru sana. Ushuhuda wangu wa pili, ninashukuru viongozi wa kanisa, mwenyekiti Mama Diana, katibu Mama Kenneth na Grace Koka walinivalisha kwenye sikukuu ya wamama Jumapili.
Ongeza makofi utukufu kwa Yesu. Mungu akupatie watu wazuri katika jina la Yesu. Pokea watu wazuri katika jina la Yesu. Pokea malaika wazuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karibu mwingine.
Ninamshukuru sana Mungu wa Nabii Esther. Mama Grace Koka amekuwa msaada sana kwetu, anatulisha sana hapa sisi timu ya usafi. Ninakushukuru sana Mama Grace Koka. Mungu azidi kukubariki.
Mbingu ziwe wazi kwako mtoto wa Nabii Esther, Mama Grace Koka. Mungu akujaze katika jina la Yesu. Karibu dada.
Shalom mama, shalom kanisa. Namshukuru Mungu, usiku wa leo niliamka saa 9, nikaomba tu kidogo nikarudi kulala. Nikaota niko hapa kanisani, tulikopo mimi na mama, akawa ananifanyia deliverance. Namshukuru Mungu, asubuhi ya leo nimefika madhabahuni, mama akanifanyia deliverance.
Pokea malaika kukuhudumia katika jina la Yesu. Ndoto yako ile yote itimie katika jina la Yesu. Karibu dada, karibu tuombe Mungu akutendee nini.
Shalom kanisa, shalom mama. Nawapenda. Namshukuru Mungu wa Nabii Esther, nilipokea mirakomano kutoka kwa Lydia Mandara.
Karibu mwingine.
Shalom mama, shalom kanisa. Tumesimama hapa mbele yenu, sisi ni wanaseli ya Bomang'ombe. Jumapili iliyopita ilikuwa tunawatunza viongozi wetu au wachungaji wetu wa seli. Tulikuwa hatujajiandaa sisi, tukaahidi hapa mbele ya madhabahu kwamba Jumapili inayofuata Mungu akituamsha salama tutamtunza mchungaji wetu wa seli.
Hongera sana, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Wakati seli ya Bomang'ombe kina kumbariki mchungaji na mwana nabii Neli anayehudumia seli hiyo. Karibu.
Asante. Tunakuomba mchungaji wetu upokee japo ni kidogo na imekuwa ghafla sana kile tulichobarikiwa na Mungu.
Amen. Jamani, wapige makofi wakati kiongozi wetu wa seli. Media tafadhali kabisa, mmeombwa. Naomba media tafadhali. Media jamani, tutawatunza na nyie. Seli yenu ni wapi? Jamani, piga makofi na vigelegele kwao. Mungu akubariki kiongozi wetu wa seli ya Bomang'ombe, Mr. Mroki, pamoja na mwana nabii, pamoja na seli nzima. Mungu wa Mamre awatendee mema. Amen. Karibu, karibu shuhudie.
Shalom kanisa, shalom baba na mama.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther kwa mambo makuu anayoendelea kunitendea. Nashukuru Mungu niliweza kupata kusimamia zoezi la kitaifa wiki hii, nimeweza kulisimamia salama na kumaliza salama.
Mungu apokee utukufu.
Pia namshukuru Mungu wiki hii pia nimepokea mirako chakula, mirako nyama, kwa hiyo wiki nzima sikununua chochote. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya PMIC.
Pokea miracles katika jina la Yesu. Karibu dada, karibu tuambie Mungu wetu amekutendea nini?
Shalom mama, shalom kanisa. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya PMIC kwa kunisaidia na kunisimamia katika zoezi la kitaifa lilokuwa mbele yetu na nikakamilisha salama.
Mungu apokee utukufu.
Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya unabii mama alioniachilia siku ya International Visitors. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mungu wa Nabii Esther akutende mema. Karibu Pastor Tesha, mchungaji wetu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mama.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu wa mama yangu Nabii Esther kwa ajili ya Mama Koka. Mama yetu amekuwa ni mama wa baraka sana, kwa sababu wiki hii tulikuwa tumepata na msiba, lakini yeye aliweza kufika Jumatatu nyumbani kwetu na alitufariji na alitupatia miracle ndizi pamoja na miracle mane. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Amen. Amen. Amen.
Na
Mungu apokee utukufu.
jambo jingine napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya bibi yetu Bibi Latifa pamoja na timu yake yote waliofika msibani. Mungu wa Nabii Esther azidi kuwaonekania. Hakika tumemwona Mungu ametupigania sana, ametutunza, ametuhifadhi na tumeuona mkono wake.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Karibu, karibu. Hii ni karibu kiongozi wetu.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Mbele yenu ni seli ya TPC. Tunapenda kwanza kuomba samahani, wiki iliyopita wengi hatukuweza kufika kwa sababu ya hiyo shughuli ya kitaifa tuliyokuwa nayo.
Amen.
Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kumtuza mama yetu Nabii Esther. Hatuweza kuwepo kwa Jumapili iliyopita kwa ajili ya siku ya wanawake. Kwa hiyo tuna zawadi kwa ajili ya mama yetu Nabii Esther, na pia tuna zawadi kwa ajili ya mchungaji wetu mzee wa kanisa Teddy, japo bahati mbaya naona bado hajafika.
Amen. Basi makofi na vigelegele kwao tafadhali. Hongera sana kwa hatua hiyo nzuri. Basi wakati huu ni wakati ambao wakienda kumtunza mama yetu Nabii Esther mbeba maono, kisha baada ya hapo watamfanyia hivyo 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 kiongozi wa seli ya TPC Madam Teresia. Basi makofi na vigelegele kwa tafadhali wakienda kwa mama yetu Nabii. Naomba na kawimbo, praise tafadhali tupate hata kawimbo. Watu wa Mungu wakienda kumtunza mama yetu.
Huyu ni Mungu wa mama wane. Huyu ni Mungu wa mama wane. Huyu ni Mungu wa mama wane.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Anafanya maajabu.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Anatenda miujiza.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Oh, huyu ni Mungu wa mama wane.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Anatoa na zawadi.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Oh, huyu ni Mungu wa mama wane.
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 Anafanya maajabu.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Ni Mungu wa mama wane.
Huyu ni Mungu wa mama wane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mzee wa kanisa akifika tutamkabidhi. Naona bado hajafika.
Amen. Amen. Basi naomba utampatia mkuu wa mashemasi, kisha mkuu wa mashemasi atawasilisha kuna kuhusika zawadi kwa ajili ya mchungaji wa seli ya TPC.
Sawa.
Naomba mtampatia yeye atawasilisha, mtamkabidhi kisha yeye atawasilisha. Hivyo naomba mumkabidhi alafu yeye atawasilisha. Mungu wa Nabii Esther apokee utukufu. Makofi zaidi kwao. Mungu awabariki mwana nabii Geu David pamoja na timu nzima na seli ya TPC. Mungu wa Mamre awatende mema. Hongereni sana. Basi wakati wakiondoka, naomba nikaribishe tena wengine wakaribie kuja kumshuhudia Mungu mama yetu Nabii Esther Bukuku. Karibu.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Napenda kutoa ushuhuda. Nina ushuhuda, nashukuru madhabahu imempigania mume wangu amepata kazi.
Ongeza makofi ya utukufu kwa Yesu na wewe pokea kazi katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Alimtabiria mume wangu mara tatu. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka mpya 2019 tukiwa KDC. Mara ya pili na mara ya tatu ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu. Akaitwa ofisi ajira na utumishi, akamuita mwezi wa pili, lakini kwa sababu ya corona akazuiliwa, wakaambiwa mpaka watakapotangaza tena. Mwezi wa 8 mwaka huu akatangaza. Nakumbuka nikamwambia Teddy, kiongozi wetu wa seli, amwombee kibali. Wakaniambia nimwambie mama, nikasema mama alishasemaga akishasema neno basi. Basi tu kwenye seli wakamwombea kibali, akaenda. Ilikuwa ni written interview. Wakaja akaifanya akafanya vizuri. Wakaja wakamuita tena kwenye oral interview baada ya wiki 2, nayo tena akafanya vizuri. Wakaja wakamuita sasa kwenye kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Ongeza makofi yako tukufu kwa Yesu.
Wakati mama anamtabiria mwezi wa pili, aliconnect na mimi niliconnect. Akiwa ana connect hapa, anasema alimwekea Mungu nadhiri, akamwambia Mungu ukinipa hii kazi nitakupa mshahara wangu wote. Na kweli Mungu alivyompa, mimi nilikuwa nataka nimwambie atoe shukrani na fungu la 10, akaniambia hapana, mimi nilimpa Mungu nadhiri. Kweli ule mshahara ulivyoingia wa mwezi wa 10, mume wangu alinitumia wote, nikamtumia nabii.
Simama hapa. Simama hapa. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mume wa mwanamke huyu. Wewe ni Mungu hauiradhi na wapumbavu. Nilipoachilia unabii hakusema kwamba nitatoa mshahara wangu, lakini moyoni mwake aliweka nadhiri, ambapo wewe Mungu ndiye shahidi mkuu. Na mwanaume huyu ameiondoa nadhiri yake. Kwa kuwa hajawa mpumbavu, ameitoa nadhiri yake. Na mke wake yuko kwa hii madhabahu. Ninaomba Bwana, wale malaika wako wenye kuchukua picha wachukue picha ya familia hii, umlinde kwenye kazi zake. Ninamkemea alai, ninakemea magonjwa, ninakemea mikosi. Ile roho iliyofanya kafukuzwa mwanzo asifukuzwe tena. Asante kwa kutimiza unabii. Heshima na utukufu ni kwako, katika jina la Yesu Kristo. Pesa zenu ziwe za baraka. Utajiri wa Mungu si wa majuto. Amen.
Amen. Ongeza makofi yako tukufu kwa Yesu. Karibu, karibu dada yetu, tuambie Mungu amekutendea nini?
Shalom mama, shalom kanisa, shalom Daddy George kokote pale ulipo.
Shalom. Shalom.
Namshukuru Mungu, ibada ya Jumapili iliyopita ilikuwa ni ibada ya wakifu kwa ajili ya watoto. Namshukuru Mungu wa Nabii Esther alimuonekania mwanangu katika unabii, akasema kuwa mwanangu ni mtundu, na ni kweli mwanangu ni mtundu sana. Akasema mama, inahitajika sadaka kwa ajili ya ukombozi. Namshukuru Mungu, nimekuja na sadaka kwa ajili ya mkombozi wa mwanangu. Amen.
Amen. Karibu ufanye sadaka yako madhabahuni. Hongera sana kwa kufanya hivyo na Mungu azidi kukutendea mema. Karibu dada yetu.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, familia yangu ina amani. Kingine namshukuru Mungu, kazini nimepata kazi nyingine ya ziada. Alafu kingine namshukuru Mungu, tumeanza ujenzi kwenye familia yetu na tumeshafika hatua mpaka ya kupiga bati. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ongeza makofi yako tukufu kwa Yesu. Mungu akupatie amani na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Karibu mama yetu. Tuambie Mungu.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, mwanangu huyo hapo chuo cha ushirika wa Neema amemaliza salama. Alafu mama, mwanangu anaosoma Mwanza alikumbwa na ajali hapo juu hapo hapo ushirika wa Neema wakati anaenda Mwanza wiki ile uliofika wewe nyumba ya Mungu, lakini namshukuru Mungu yuko salama mpaka sasa ni mzima na ameshafika Mwanza, yuko vizuri.
Ongeza makofi. Mungu alinde familia zetu katika jina la Yesu. Roho za ajali zisifanikiwe kwenye familia zetu katika jina la Yesu.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu, binti yangu alikuwa amejifungua, alikuwa na tatizo kubwa mno. Lakini nilimpigia mama simu akaniambia nisiogope, na yule mtoto ameruhusiwa, yuko vizuri.
Ongeza makofi.
Ushuhuda wa pili, mtoto wa binti yangu alikuwa anaumwa. Ibada ya Jumapili nilikuja hapa saa 8 na nguo yake. Niliporudi nyumbani usiku, mtoto akanipigia simu akaniambia, mama, watoto huko wanakufa sana kwenye odi ya watoto. Nilimwomba Mungu wa Nabii Esther. Usiku nilimwona mama yuko kwenye odi ya watoto, kamweka yule mtoto hapa. Kesho yake asubuhi tuliruhusiwa, mtoto ni mzima kabisa.
Mshangilie Bwana Yesu, ongeza makofi yako utukufu kwa Yesu. Amen. Hongera sana.
Ushuhuda wa mwisho, mtoto yule alikuwa hanyonyi, akifikishwa kwenye ziwa la mama yake analala usingizi. Mama yake akamtumia mama message. Mtoto yule sasa hivi ananyonya vizuri sana. Namshukuru Mungu wa Nabii Esther.
Mungu alinde watoto wetu katika jina la Yesu. Watoto wetu walindwe na Bwana katika jina la Yesu. Karibu mwingine, karibu mwingine unaweza kushuhudia.
Mama, naomba Mungu wako anisaidie nilete sadaka nzuri kwa kuwa binti yangu alipita mahali pagumu sana.
Amen. Usiogope. Karibu, karibu kiongozi wetu tupate majina mengine ya shuhuda.
Watakaomalizia kushuhudia siku ya leo ni Flaviana Kesi, Rosie Adrian, Rosie Mbwambo, Mary Masawe, Jacqueline Mosha, Dora Temo. Muamini nabii, iamini madhabahu ya PMIC Mamre, na wewe upate ushuhuda. Amen.
Amen. Karibu mwingine. Karibu basi wale ambao tumetajwa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu, tuweze kumshuhudia Mungu mama yetu Nabii Esther. Karibu tuambie nini ambacho Mungu akutendea.
Shalom kanisa, shalom mama, shalom baba pale mahali ulipo.
Shalom. Shalom.
Napenda kuishukuru hii madhabahu ya PMIC, kila siku inanitendea. Yale maombi ya Jumapili mama alisema tutarudi kwa ushuhuda, na kweli nimerudi na ushuhuda. Madhabahu inazidi kuwapiga maadui zangu. Jana adui yangu mwingine mama amekunywa sumu karibia angekufa mama. Wakaniita nikamwombea, sijaenda.
Mungu ashughulike na maadui zako katika jina la Yesu. Mungu ashughulike na watesi wako katika jina la Yesu. Kila wanaokupangia mabaya, mabaya wapate wao katika jina la Yesu. Karibu mwingine.
Cha pili, napenda kumshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther. Nilikuwa najisikia vibaya sana, macho yakawa yananiuma. Nilipotumia maji ya upako nimepona, namshukuru Mungu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Mungu apokee utukufu. Karibu mama yetu, tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Mimi ni mara ya pili kuja hapa kanisa hili.
Karibu.
Mara ya kwanza nililetwa na rafiki yangu Flaviana hapa. Nilipokuja nikachukua maji ya Nabii Esther. Nilipofika nyumbani nikatumia yale maji kama alivyoniagiza. Nilishangaa wiki iliyofuata waliibuka majirani, kila mtu akawa wanaongea kama wanagombana na mimi. Mmoja akawa ananiambia hutafanya kazi kwenye biashara yako. Mwingine akaibuka akasema, wewe mama unaringa na mtoto wako sana. Huyo mtoto wako nilishachukua chupi yake na sasa hivi nitafanya kichaa. Huyo mtoto wangu kweli ni mwanachuo, yuko Mwanza na huko alikuwa anafanya shughuli zake baada ya field. Akasema unategemea atarudi, hata arudi hapa na wewe nitakufanya kitu kibaya sana. Sasa
Lakini sasa hivi unaendeleaje mama?
kwa hiyo leo nikaamua kuja hapa, nikaja na picha ya mtoto wangu hapa.
Amen. Mungu wa Nabii Esther atamfungua. Maneno ya adui, maneno ya watesi wako hatatimia juu ya familia yako. Mungu wa Mamre atamfungua katika jina la Yesu. Karibu mwingine. Karibu mwingine.
Shalom mama, shalom baba, mahali popote ulipo, shalom kanisa.
Shalom.
Yaani mimi na ndoto mbili na shuhuda moja live. Jumapili nilivyotoka hapa kanisani, hakika Mungu ni mwema mno. Nilifika stendi napanda gari. Sasa magari yakawa yamejaa sana. Bahati nzuri tulivyokuwa tunataka kupanda gari, mjukuu wangu akawa ameshatangulia kwenye aisi. Alivyotangulia kulikuwa na mtu mbele yake na hapa nyuma mtu mwingine. Nikashuka nikasema huyu mtu ni wa pale pale nyumbani, atashuka na mtoto wangu. Cha ajabu yule mjukuu wangu hakuniona, akaruka kwenye aisi inaenda, akarukia chini kule. Yaani nilikuwa na yale maji ya nabii nimebeba hivi mkononi, nikampiga nao kichwani. Wakaniambia, mama, kwani umempiga mtoto badala ya kumsikitikia na kumwangalia? Nikamwambia hii ni fimbo tosha.
Sasa hivi anaendeleaje?
Wakaniambia hajaumia kweli. Yaani mtoto mjukuu wangu hakuumia mahali popote. Mungu ni mwema mno jamani.
Amen. Amen. Mungu alinde watoto wetu katika jina la Yesu.
Amen. Ndoto ingine, mimi niliota kwamba tuko kama hospitali. Ile hospitali tuliokuwa ni kubwa kama hospitali KCMC. Sasa kukaja kijana mmoja ni mkubwa tu, ana kitu kama mapepo. Tulivyokuwa tunatembea, nikaa nimesimama pale namwangalia, nasema Mungu wangu, kumbe yule kijana ni kichaa au ni mapepo. Nilivyokuwa nazungumza hivyo, mmoja akaniambia, mama, si muombe. Nikasogea karibu nikaa namuombea.
Bado mashetani hayakupoa. Mwingine akaniambia, si una maji ya upako? Nikamwambia ndio. Nikasogea karibu, nikaa namwombea na yale maji ya upako. Nilivyokuwa namwombea na yale maji ya upako, kijana alitulia. Mwana nabii yule ambaye anamhudumia mama Blandina akapita, amevaa sare za blue kama hawa, akapita akaniambia, he, na huko huko kese huko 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 huko. Nikamwambia ndio. Ndoto ingine ni ile nilipoota kwamba tunaenda kuokota kuni, niko na mama mmoja na watoto wadogo wawili. Nilivyokuwa natembea, tulivyofika kwenda kuokota kuni, tukapita njia moja ni mbali sana. Tulivyokuwa tunakatiza, wifi yangu akanambia, ananielekeza tu kwa mkono, hasemi, anaambia pita huku. Lakini ile njia ilikuwa imefagiliwa vizuri, imeng'aa. Safari ya pili nikaota ndoto hiyo hiyo.
Mungu,
Namshukuru Mungu wa mama yangu Nabii Esther kwa kunifunulia ndoto. Nilikuwa nikiota hata sikumbuki tena. Leo sana kumbuka.
ongeza makofi tukufu kwa Yesu. Pokea malaika kukuhudumia katika jina la Yesu. Madhabahu iachilie malaika juu yako katika jina la Yesu. Karibu dada yetu.
Shalom mama. Shalom mama, shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu nimesafiri salama kutoka Morogoro na kurudi Kilimanjaro mama.
Ongeza makofi tukufu kwa Yesu. Karibu sana na hongera sana kufika salama.
Kingine namshukuru sana mamangu Nabii Esther, aliweza kutufundisha kuwa na confidence, kwani nimeweza kuwa kiongozi katika eneo nilipo. Mimi ni katibu wa vijana mama.
Ongeza makofi tukufu. Pokea neema katika jina la Yesu.
Kingine mama, nilipata ofa ya kusomeshwa na shirika la Rali, nikaweza kusoma ujasiriamali na nimemaliza salama mama.
Pokea promotion katika jina la Yesu.
Na sasa wameunga vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, mimi ndio katibu wao, na sasa mimi naongozwa na kampuni ya Rali.
Amen. Ongeza makofi. Hongera sana Mheshimiwa Katibu. Mungu wa Nabii Esther akupandishe zaidi zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Hongera sana. Karibu dada yetu.
Shalom mama yangu mpenzi.
Shalom.
Mama nakupenda, yani hata sijui nisemeje. Umenitetea sana katika mambo niliyopitia. Namshukuru Mungu wako ulinitabiria kwamba nipokee uhamisho na umekuwa ukiniombea sana. Nilikuwa nimebaki kibali kutoka kuhamia huku, maana nilikuwa nimepata kibali cha kuja huku, lakini kule nilikuwa bado sijaruhusiwa mimi kuja huku. Lakini Mungu wako ni mkubwa sana, maana kuna changamoto nimepitia hapo katikati. Watu waliniambia unadhani kuhama ni mchezo? Yaani kuhama mkoa mmoja kikazi, tena kazi ya serikali kwenda mkoa mwingine, unadhani ni rahisi hivyo? Wakatokea watu wakaniambia kwamba kuna mtu ukimpa 1.5 milioni atakusaidia utahama tena ndani ya wiki mbili. Ilikuwa ni mwezi wa 7. Mimi nikamwambia mimi siwezi nikamuonga mtu yoyote, maana nimeshaonga sana lakini wala sijapata jibu. Ninachomtumainia, namtumainia Mungu na ninaamini atatenda, tena mwaka hautaisha. Niliwaambia hivyo. Nikaenda, kulikuwa na dada yangu pale Lindi mjini, alikuwa mama mchungaji. Aliniita siku hiyo akaniambia, kweli hata mimi ni mama mchungaji, tunamwamini Mungu sana, lakini pia Mungu anakuambia jisaidie, ndipo naye atajitokeza. Unaonaje kama ukitoa hiyo 1.5 milioni upate uhamisho? Maana uhamisho kuhama mkoa mmoja kwenda mwingine ni kazi kubwa sana. Mimi nikamwambia wewe ni mama mchungaji, lakini mimi nilitegemea nikija hapa kwamba utanishauri kwamba tuombe tumwachie Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu. Hata huko nilipo Moshi na sali niko chini ya kanisa la kinabii, kwa hiyo siwezi kutoa hela yoyote, kwanza sina hiyo hela ya kutoa. Akaniambia lakini nimekuambia wewe ni mdogo wangu, usije ukamwambia shemeji yako ambaye ni mchungaji, maana ataona kama ninakuconvince kutoa rushwa. Nimekaa kweli, ilikuwa mwezi wa 8, akajitokeza tu kama malaika wa Mungu. Alikuwa anafahamiana na mme wangu, akamwambia hivi, mke wako bado yuko mbali? Akamwambia ndio yuko mbali. Akamwambia hamna barua ambazo aliandika ameziacha hapa unipe? Akamwambia zipo, kuna barua niliacha pale na kibali kutoka huku Moshi niliacha. Akachukua zile barua akampa. Kweli yule mtu alikuwa na mtu huko juu, Akamtumia kwa kupitia email. Alipomtumia yule mtu, kweli ndani ya wiki mbili nashangaa barua imekuja, nimeruhusiwa kuhama. Yaani mimi mwenyewe sikutegemea. Ndio maana
Ongeza makofi yako tukufu kwa Yesu. Ifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru katika jina la Yesu. Hongera sana.
namshukuru Mungu sana na kushukuru na wewe nabii wangu. Umekuwa ukiniombea sana, umekuwa ukinishauri. Mama nakupenda sana. Yaani mpaka machozi ya furaha yaani naona kama yanakaribia kunitiririka. Nashukuru sana mama yangu. Pia nilimwahidi Mungu kwamba nikifanikiwa uhamisho nitatoa shukrani yangu ya kiasi fulani nilichomwahidi Mungu. Kwa hiyo leo nimekuja kuitoa ile nadhiri ya shukrani.
Ongeza makofi yako tukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa napita kutabiri, sijampa unabii bali nimempa maagizo huyu. Unakumbuka nimekwambia nini?
Ndiyo mama, nakumbuka.
Nimekwambia nini?
Umeniambia kwamba nitoe mshahara wangu wa kwanza.
Nimemwambia toa mshahara wako wa kwanza wote. Sasa utaelewa hizo connection za hao watu. Kabla hajapata huo uhamisho, watu wameshamwambia atoe nini? Pesa. Na hata huo mshahara wake haufiki milioni. Tunaelewana wanangu? Wakamtajia na kiwango. Lakini nikiwa mbele ya uso wake Mungu akaniambia nimemtendea huyu na ataanza kazi kwa upya, lakini hiyo kazi ili ilindwe afanye mshahara wake tu, kwa sababu bado ile lori ya kutaka kula itamfuatilia. Wale wakubwa waliotaka toe hongo wanaweza kumfuatilia tena. Jambo la pili, ibada hizi ninaendesha, utapokea helpers. Napoachilia unabii, anaposema katokea tu mtu akamwambia mme wangu, hao ndio helpers. Mungu akupatie.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mwezi wa 11 akupatie.
Napokea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Hongera, umekuja kukaa na mme wako sasa.
Asante mama.
Hongera sana.
Asante mama.
Ongeza makofi tukufu kwake. Mungu akutende na wewe katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu dada yetu, tuombe Mungu akutende nini?
Shalom kanisa, shalom mama.
Shalom. Karibu shuhudie.
Mi sishuhudii chochote ila mama nakupenda, nimekuletea soda kidogo hapa.
Amen. Hongera sana, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Yeye amemleta tu mama yetu soda. Karibu.
Shalom kanisa, shalom mama.
Shalom. Shalom.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther. Nilisafiri kuelekea kijijini na nilipokuwa nataka kuanza safari yangu nilimpigia mama simu, nikamwambia mama anahitaji kusafiri kuelekea kijijini, lakini mama akaniambia kwamba mwanangu usiogope. Ninamshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther. Mama, nimeenda salama, nimerudi salama. Ninamshukuru Mungu wako. Mungu akubariki mama.
Hongera sana kurudi salama. Malaika hao hao waliokuleta salama waendelee kuhudumia katika jina la Yesu.
Shalom mama, shalom baba, shalom kanisa.
Shalom.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya PMIC kwa wiki hizi tatu zilizopita. Hakika nimemwona Mungu akinitendea mambo makubwa sana.
Amen.
Kwanza nilipata miracle money, nimepata miracle saa, nimepata miracle simu,
Aha. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Jamaa
na siku ya tarehe 23 Ijumaa ilikuwa siku ya birthday yangu.
mbunge, ngoja.
Nilichelewa kutoka hapa saa 3, lakini ninamshukuru Mungu kwa upendo ulioko nyumbani kwetu. Nilikuta wameniandalia birthday party nzuri sana. Mungu awabariki familia yangu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na pia jana nilibahatika kwenda shule kama mama ulivyosema, kumwangalia yule binti ambaye namsomesha form 4. Nashukuru Mungu nimemkuta mzima, anaendelea vizuri, wanajiandaa kwa mitihani.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Mwisho, ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama nabii. Asante kwa sikukuu ya wanawake. Wanawake ninawashukuru, kanisa ninalishukuru na wanaume wote. Mungu awabariki. Asanteni kwa ushirikiano wenu, asanteni kwa upendo wenu. Mungu wa Nabii Esther akumbuke maombi yenu na sadaka zenu, mkajibiwe kama moyo wenu unavyostahili. Amen.
Amen. Mungu wa Nabii Esther akutendee katika jina la Yesu. Pokea muujiza na wewe katika jina la Yesu. Hata kama hujashuhudia, Mungu akupatie kushuhudia wewe katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Basi wakati huu shika sadaka yako nzuri kwa ajili ya matendo makuu ya miujiza, tukapata na kumtolea Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Shika sadaka yako nzuri, simama nayo juu. Wakati huu sadaka yako matendo ya miujiza, simama nayo juu, tukapata kumtolea Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwaminifu, Mungu mamre, Mungu ambaye Bwana umeyatenda mambo haya kwa akili ambazo ni za ajabu mno na kwa uwezo wako ambao ni mkuu. Baba, hizi sadaka zetu ni alama ya shukrani mbele zako. Hatuwezi kukulipa kwa yale uliyotenda, ila ni shukrani zetu. Naomba uzipokee, uzitakabali, ziwe ni uvumba na manukato ya harufu nzuri mbele yako, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Karibu tutolee Bwana, karibu. Karibu praise.
Mlangoni mwa birika alikuwepo mtu hawezi. Mlangoni mwa birika alikuwepo mtu hawezi. Maji yalipotibuliwa, wengine waliwahi kuingia. Maji yalipotibuliwa, wengine waliwahi kuingia. Yesu alipomwona akamuuliza, wataka kupona? Yesu alipomwona akamuuliza, wataka kupona? Akamjibu, Bwana wangu, sina wa kuniweka birikani. Akamjibu, Bwana wangu, sina wa kuniweka birikani. Yesu alipomwona akamuuliza, wataka kupona? Yesu alipomwona akamuuliza, wataka kupona? Akamjibu, Bwana wangu, sina wa kuniweka birikani. Akamjibu, Bwana wangu, sina wa kuniweka birikani. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende zako. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende zako. Aha. Cheza kwa Yesu.